Mbeya ya kabla ya tarehe 25 mwezi wa 4, kabla Mheshimiwa Rais hajaja kututembelea katika mkoa wetu, sio Mbeya ya sasa. Kwa sababu ziara ya Mheshimiwa Rais katika mkoa wetu wa Mbeya imeingiza mapato mapya katika mkoa wetu katika shughuli za maendeleo ya kiwango cha shilingi bilioni 15 milioni 365 na laki 5. Hizi ni fedha ambazo zitaingia katika shughuli za maendeleo katika mkoa wetu wa Mbeya. Kwa maana kwamba kama Mheshimiwa Rais asingetembelea mkoa wetu wa Mbeya, hizi fedha zisingeweza kuwa zimepatikana. Hizi ninazozungumzia ni cash, ni fedha ambazo zinaletwa kwa tamko la kwamba hizi ni fedha ziende zikafanye shughuli fulani. Achia mbali miradi mingine ambayo haikutajwa kifedha, kwamba kiwango gani cha fedha. Kwa mfano ile iliyosema kwamba barabara ya kutoka Mbambo kwenda Ipinda itengenezwe kwa kiwango cha lami. Hatujaweka hizo gharama, lakini ninayo tukiweza kwenye kiwango cha fedha bado inakwenda inazidi kwenye hizi gharama, inaweza kufika ukichanganya vitu vyote vilivyofanya rais katika mkoa wetu, thamani ya vitu mimi na hakika kwamba ni zaidi ya bilioni 100 na kitu mpaka bilioni 200. Hivyo vyote vinatokana na ziara ya Mheshimiwa Rais katika mkoa wetu. Hatuna lugha nzuri ya kusema, ya kumwambia Mheshimiwa Rais zaidi ya kusema asante sana. Wana CCM wa mkoa wa Mbeya wanamuunga mkono kwa 100% na wamefikia hatua wanasema wanaomba mwaka kesho ufike mapema ili waweze kumpigia kura za ndio ili aweze kuendelea kuongoza nchi yetu. Lakini wananchi wa Mbeya, wa mkoa wa Mbeya, wamefika mbali zaidi. Wengine wanasema kwamba uchaguzi wa mwaka kesho, uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, basi nafasi ya rais apite bila kupingwa, isipokuwa wachague wabunge na madiwani. Hizo zote ni dua njema kwa Mheshimiwa Rais kutokana na yale aliyotufanyia katika mkoa wetu wa Mbeya. Ndugu waandishi wa habari, narudia tena kuwashukuru wananchi wa mkoa wa Mbeya kwa jinsi walivyojitokeza kwenye mapokezi ya ziara ya Mheshimiwa Rais katika mkoa wetu wa Mbeya. Lakini pia vile vile tunashukuru serikali ya mkoa wa Mbeya kwa jinsi ambavyo ilikuwa imejipanga vizuri kwa ajili ya ziara ya Mheshimiwa Rais. Mwisho ni washukuru wana CCM wote wa mkoa wa Mbeya kwa mara nyingine kwa jinsi walivyojitokeza kwa wingi kumlaki Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi Taifa alipotutembelea katika mkoa wetu wa Mbeya. Tunawaomba tena wana CCM wa mkoa wa Mbeya, wanachama wa mkoa wa Mbeya wa CCM pamoja na wananchi wa mkoa wa Mbeya, pindi itakapotokea ziara nyingine ya Mheshimiwa Rais au viongozi wakuu wa serikali, wasisite kujitokeza kwa wingi kuwapokea na kuwasikiliza. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni kwa kunisikiliza.